Februari 17 tunawakumbuka waanzilishi saba wa shirika la utumishi la Bikira Maria. Mnamo karne ya 13 jiji la Florence, Italia lilikumbwa na mizozo ya kisiasa, maadili duni na dini ilionekana kutokuwa na maana. Mwaka 1240 wakuu saba wa Florence waliamua kuishi upweke kwa sala na huduma ya moja kwa moja ya Mungu, wakiombea kutoweka kwa hali mbaya ya jiji hilo. Walichagua kuishi kwa mfano wa shirika la Wadominika chini ya agizo la Mtakatifu Agustino na kukubali jina la watumishi wa Maria. Katika monasteri waliishi maisha ya sala, kazi na ukimya wakiwa katika utume hai, na walijishughulisha na kazi ya parokia, kufundisha, kuhubiri na shughuli zingine za kihuduma. Hatimaye waanzilishi wote isipokuwa Alexis waliwekwa wakfu. Wakati agizo lao lilipoidhinishwa, Alexis ndiyo mwanzilishi pekee aliyekuwa bado hai.